Mas, KTN News.
Na familia moja kutoka kijiji cha Bungasi, eneo bunge la Mumias ya Magharibi, kaunti ya Kakamega kule imelazimika kufukua maiti ya jamaa wao ambaye alizikwa katika shamba la makaburi ya umma mjini Busia baada ya kuzikwa kwa njia ya kisiri na ndugu zake mnamo Januari mwaka huu wakiwa na nia ya kunyakua baadhi ya mashamba yake. Kulingana na mwanawe marehemu Evelyn Adhiambo, babake mwenda zake mzee Cosmas Munyanya Koita alizikwa kwa haraka na ndugu zake katika makaburi ya umma mjini Busia baada ya kuhadaiwa kuwa walikuwa na amri ya mahakama ya kumzika katika makaburi hayo, jambo lililofanyika ama lililomfanya Evelyn kuelekea mahakamani Busia kule kutafuta haki ya kumfukua ama kufukua mabaki ya baba yao na kumpa mazishi yanayostahili kule Mumias ya Magharibi kwenye shamba lake.
Lake ndio tumeona tufuate, mahakama imetoa oda tufukue, tuende turudishe makafani tunapoendelea kujipangia mazishi yake.
Mahakama zaidi kwa ukweli kupatikana, ndugu afufuliwe, aende azikwe mahali penye panastahili heshima, maana alikuwa na watoto wake na amekuja akatupa kwa muda ambao hana familia. Ilikuwa ni uchungu na uzito kwetu juu sisi hatuna mapato, lakini wale ambao wamehusika kwa kumzika, kumuiba, wana mapato. So nimeshukuru sana kwa ajili ya hiyo.
Vizuri watu kuzingatia sheria za nchi, kukaa chini kama amepoteza mmoja wao waelewane na wazike mmoja wao kwa njia ya heshima ambao haitaleta matata nyuma yake, kama hii ambayo tumeona siku ya leo sio mzuri. Kwa hivyo tunapenda kutoa wito wananchi wawe na roho ya kukaa pamoja, kuelewana, kuna haraka haraka, ili wazike mtu wao ambao amewaacha kwa njia ya salama na ya heshima.
Unaendelea kutazama.